Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Oi, oi, oi. Yeah. Ni wasaa mwingine, wasaa mwingine, wasaa mwingine. Wasaa huu mzuri sana wa kukuletea yale ambayo yamenifikia katika kipindi hiki cha michezo. Nami ni Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo katika kipindi hiki cha michezo katika mtandao wa FABIDIGO TV na BM Zakaria Online TV, tukiwa online ili kukupasha yale yaliyojiri na tuliyoyapata kwa kunusanusa kwetu katika tembea tembea zetu au wale wanaotutafutia habari na kutuletea studioni, nami nikiwa nawakilisha katika habari za leo. Habari nilizo nazo leo ni nzuri kabisa, baada ya kuonekana kwamba Young Football Club wanakuja katika ile tunasema UMAFIA unaendelea pale ambapo wanahusishwa na kusajili wachezaji wale waliotoka kufanyia kazi Simba Football Club na kutaka lazima nao wawamiliki, ikiwemo wachezaji waliokuwepo zamani kama vile Chama Clatous Chama walikuwa na mtaka wakamchukua, lakini vile vile Mohamed Hussein, Jonas Mkude, Baleke, yani wote hao waliwachukua. Mwisho kabisa wakaenda hadi kwa mchezaji Okra baada ya kutemwa na Simba wakamtaka. Sasa hivi kuna tetesi ambazo ni chini ya kapeti ambazo unaweza sisi tumezipata, lakini wewe ukiwa kama mfuatiliaji wa FABIDIGO TV na BM Zakaria Online TV, tukitaka kukupa hizo fununu fununu na tetesi ambazo zinakuwa zina trendi sana na kuonekana ni za ukweli. Hizo tetesi bwana ni tetesi nzuri sana zinazohusisha viongozi wa Young Football Club ambao wanahusishwa kumtaka mchezaji aliyekuwa beki kisiki wa Simba Football Club, alikuwa first 11 panga pangua mpaka labda pate majeruhi ndipo utakapompata kwamba Simba Football Club labda au Young Simba Football Club labda utakuta benchi. Huyo sio mwingine, namsema mchezaji maarufu wa Rasta Rasta ambaye sasa hivi anachezea MC Alger, sasa hivi anachezea USM Alger huko Algeria, lakini sasa hivi na anachezea timu ya taifa ya Kameruni. Huyu si mwingine tena, anaitwa Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh amekuwa anaongea mengi kuhusia, wanahusishwa na mambo mengi na Young Football Club. Yanga baada ya kuona kwamba mchezaji wao ambaye anaitwa Jobu kuonekana kwamba ameumia au anaumia umia baada ya kucheza mechi nyingi, wakaona bora kuangalia beki mwingine kumtafuta ambaye anaongeleka kwa tetesi kwamba ni mchezaji wa USM Alger ambayo sasa hivi ipo kwenye fainali ya kombe ya shirikisho klabu katika bara la Afrika. Kama mwaka jana Che Malone alikuwa na Simba wakiingia fainali ya kombe ya shirikisho na Berkane. Leo Che Malone anacheza anatakiwa na Yanga Football Club baada ya kuonekana kwamba ni mchezaji ambaye ameimarika, amekuwa vizuri baada ya kutoka kwenye majeruhi kipindi kile anaondoka Simba, lakini ameonekana ameimarika na kuchezea timu ya taifa ya Kameruni. Kwa hiyo basi habari tulizozipata sisi ni kwamba Engineer Hersi pamoja na viongozi wa Yanga wengine ambao wanahusiana na usajili wametuma mashushushu kwa Che Malone kwamba wakamtongoze au wakamuapproach au wakamshawishi kwa lugha safi kwamba aje kwenye viunga vya Jangwani Young African ili weze kutumikia kwa mshahara mnono ambao watakubaliana nao. Yanga wamekuwa wamehusishwa na Che Malone Fondoh kwamba baada ya kuonekana kwamba ametoka Simba na kwenda huko alikoenda ambako USM Alger ambao wanamtumia mwanzo mwisho mpaka kuonekana kuitwa kwenye timu ya taifa. Kilichowafurahisha Young Football Club ni kwamba wanamuona jamaa ameimarika na mpaka kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo basi wanahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilishana na Jobu, lakini pia mwenye uwezo zaidi ya huyo ili Yanga iendelee kuwa nzuri. Habari hii tunawaambia sasa hivi ni habari kuhusiana na Che Malone Fondoh kwamba Che Malone Fondoh anahusishwa na Yanga Football Club na viongozi wa Yanga tayari wameliweka hilo kwenye Ile wanasema kwenye malengo yao kwamba wanamhitaji huyu mchezaji afike Young Football ili aweze kusaini mkataba na mwaka msimu ujao wa 2026 na 27 aweze kuwa ni mchezaji rasmi wa Yanga na aweza kutumikia Yanga kwa mechi nyingi sana hapa Tanzania. Okay, kama tulivyokuambia kwamba Young Football Club inanusanusa jinsi gani watajiimarisha zaidi, kwenye mpira huu wa Tanzania ambako sasa hivi anaonekana kwamba bado Simba Football Club wanawanyemelea nyemelea kwenye ubora wao, maana waliamini kwamba miaka 4 iliyopita kwamba Yanga walikuwa wanajua wao ni bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Baada ya kuonekana kwamba Simba inakuja kasi na wachezaji walio nao wazuri kama vile wachezaji kama pale beki kuna Rushine De Reuck na kuna mchezaji mwingine kama vile Toule na mchezaji mwingine anaitwa Mbegu Hussein. Yule dogo anacheza mpira kama Ramos wa Real Madrid na wengi wakimsema hivyo, lakini yote kwa yote kama tulivyokuambia, baada ya kuona hivyo Engineer Hersi akaona isiwe mbaya kama sisi watasema labda sisi tunachukua wachezaji wa Simba, lakini ni muhimu kuchukua mchezaji aliye bora ili aweze kuwasaidia Young Football Club. Kwa hiyo basi hiyo tuliyosema chini ya carpet ni kweli kabisa kwamba tetesi na dirisha kubwa la usajili linaenda kufunguliwa hivi karibuni mwezi wa 5 unavyoanza. Sasa utaona tetesi nyingi sana. Kumbuka kwamba Che Malone ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa ligi ya Tanzania bara ambaye alicheza misimu miwili akiwa Simba. Kwa basi ana uwezo wa kuweza kufanya vizuri kwa sababu viwanja vya Tanzania anavijua, ligi ya Tanzania anaijua na jinsi gani alivyocheza hii ligi ana uzoefu. Kwa hiyo basi Yanga nao wameangalia hicho kwamba jinsi gani tutaweza kutumia au wataweza kutumia uzoefu wa Che Malone wa Yanga waendelee kuwa konki katika ligi kuu ya NBC au kuwa ndo vinara kila siku au kila mwaka katika ligi kuu ya Tanzania bara. Nasi tukisema hivyo kama Fabidigo na BM Zakaria Online TV tunasema ya kwamba hakuna kitu kilicho chini ya jua ambacho hakina mwanzo wala mwisho. Ambaye ana mwanzo wala mwisho ni yule aliyeviumba tu peke yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi kwa vile Yanga anahisiwa kumchukua Che Malone, nahisi wewe mwenyewe utakumbuka kwamba Che Malone walimfuatilia Clatous Chama kwa muda wa miaka 4 5, lakini mpaka wakaja kumdaka wakamiliki, afu wakaja kumwacha baada ya kuona kiwango chake labda wao wakaona kama akilizishi, lakini Chama akarudi Simba anakiwasha. Watu wanasema na miaka 15 Chama sasa hivi anafanana na Hussein Mbegu, yani anapiga mpira kama vipi. Lakini sasa kwa yote kwa yote bado Engineer Hersi na wafuasi wake wa Yanga, viongozi wa Yanga wanaamini kwamba wachezaji wanaotoka Simba ni bora zaidi. Kwa hiyo basi kama tulivyokuambia kwamba huyo Che Malone Fondoh, usishangae tena, tunakwambia tayari yupo katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika FABIDIGO TV na BM Zakaria Online TV.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.